Biimamihim, pamoja na nani? Na viongozi wao. Mkishafika pale ndio kuna kusutana hapo, mbona mkufanya hivi? Mungu muulize huyu, alikuwa anatuambia tufanye hivi, lakini alikuwa hatuambii. Wallahi Mwenyezi Mungu, mimi nilisema, mnakataa nyie, hamkumbuki nilisema hivi? Haujasema bwana. Mijadala hii mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu itakuwepo, mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu itakuwepo. Je, viongozi wenu walikufikishieni? Wapo atakasema ndiyo Allah, tunakiri kwamba tulifikishiwa, na wengine wakisema Allah, hatukufikishiwa. Sasa ndiyo hapo utafute sasa ushahidi, kamera ziletwe. Mungu ana kamera zipo, zina zenye kuangalia hasa, italetwa kamera. Wewe unasema uliwaambia, jamaa wanakaa tu kwenye mitandao tu, inavutwa kikao hichi. Ndugu zangu Waislamu, na kuhamasisheni katika kheri, mtapata pepo. Si huyu alisema? Wewe unainamisha kichwa wapi? Chini. Kwa hiyo kama viongozi walihamasisha kheri, Mungu anajua. Hata kama mtakataa, Mungu ataleta picha ya leo. Lakini Mungu anaangalia sana ndani ya nafsi, haangalii personality zetu jinsi zilivyo, haangalii sura ya mtu wala haangalii sijui uzuri wa mtu. Mungu anaangalia nafsi. Kwa hiyo tujihukumu wenyewe. Mimi ninaamini tufanye kwamba huu ndio mtaji wa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu ili tuweze kufanikiwa katika mambo mengine, na kama si hapa duniani tutafanikiwa wapi? Akhera. Na jambo likiwa na mizozo kama alivyosema Sheikh Sindano, ndio lenye nini? Ndio mabruki. Mungu aliyeumba mpaka leo hii tunamlalamikia kwa siri na dhahiri. Namuona kuna mtu ana gari VX 10 ndani, mtoto wake wa miaka 12 anapita na gari barabarani hapa, alafu wewe mpaka unafikisha miaka 60 hata baiskeli huna. Unafurahia? Unafurahia? Si lazima kitu fulani kanakuwepo. Ni Mungu ni wao tu. Ama gari iliyopo haya, angalau kila mmoja mmoja kwa gari yake, kila mmoja, hata Mungu mwenyewe anafanyiwa hayo. Na Mungu anapenda kitu kinachoingia kwenye pirika pirika za namna hii ndio chenye mafanikio kuliko kinachokwenda moja kwa moja. Cha namna hii ndio kina nini? Kina mafanikio. Kinachoanziwa na mzozo ndicho chenye mafanikio. Na yeye mwenyewe anasema laiti kama wataniabudu Waislamu wa, binadamu wote duniani wa mwanzo na wa mwisho, halafu akakosekana hata mtu mmoja wa kunikosea ili aniombe msamaha nikamsamehe, basi umma huo ninaweza nikaufuta wote, nikawaleta watu ambao kila siku watakuwa wanafanya madhambi alafu wanaomba nini? Msamaha. Mungu anasema hivyo. Sawa, tumeelewana vizuri? Huu mchanganyiko wa mambo ndio unaleta nini? Ukamilifu wa kitu. Ndio maana mpaka Mungu anasema kwenye hadithi al-Qudsi, laiti kama waja wangu wataniabudu mimi na kunitii bila kunikosea, umma huo nitaufuta wote, nilete watu ambao kazi yao watakuwa wananikosea na kuniomba nini? Msamaha. Mungu anapenda watu waombe nini? Msamaha, si ndio binadamu? Kwa inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu sote pamoja kwa hili tuliloazimia iwe ni sababu ya kupata radhi zake na kuingia katika pepo yake. Kwa hili tuliloazimia iwe ni sababu ya ufunguo wa mambo yetu yote yaliyojifunga. Kwa hili tuliloazimia lilete mahusiano mema, upendo na udugu wa Kiislamu. Kwa hili tuliloliazimia Mwenyezi Mungu ajalie na wale wengine wazuri wote wenye kupenda mambo ya kheri watuunge mkono katika jambo hili na wao washiriki. Baada ya kusema haya niliyo